Shughuli hii adhimu katika mwaka huu wa 2022, lakini katika mwaka huu wa 1444. Mheshimiwa Rais wa Mawa Islamia, mudiri wa Mawa Islamia, mwenyekiti wa taasisi hii, katibu wa taasisi hii, viongozi na walimu wa matawi ya kanda zote, mikoa yote, takriban 146. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuja kukutana katika shughuli hii, kwa sababu kwanza kuadhimisha siku ya ilmu kwa taasisi hii, kwa wanafunzi wetu, lakini pili kumswalia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tatu kukutana, kubadilishana mawazo, kujitathmini, kujipima kama taasisi. Kwa hiyo yote haya kwa kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakini mimi nitaomba nizungumze mambo angalau mawili au matatu. La kwanza, kwa sababu panapo uhai na majaliwa, kesho sitakuwa na wasaa, nitakuwa na uhuru, sitaweza kuhudhuria, basi nichukue fursa hii nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga na waziri wa afya, dada yetu, ndugu yetu, wengine mama yao, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu. Angependa kuungana na sisi, lakini ratiba hazikumruhusu. La pili, napitia kwenye siku hii ya leo, baada ya siku ya jana ya ufunguzi, nimesikiza samai, kasida nyingi zilizokuwa kwenye samai, lakini nimesikiliza kalima ya Allah Abdallah Msafiri, katibu wetu wa Mawa. Kasida nyingi zilikuwa za msifu na kumtukuza kipenzi chetu, mtume wetu, kipenzi cha umma huu na mwisho wa mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalima ilikuwa imekuja hususan kusisitiza umuhimu wa ibada ya swala na bishara ambazo watapewa watu ambao ni tariku swala. Sasa katika haya mawili, hususan hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka niwaambie ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu katika huu ulimwengu, ndio rahma katika huu ulimwengu. Haya sio makamu yangu mimi ya kuzungumza, lakini nataka niwape mfano mmoja ambao wale watu wanaotumia kawaida Waingereza nasema common sense.
Huyu Shabdawa akiamua sasa hivi kwenda kuongeza digrii yake ya pili na ya tatu, wallahi ni kazi ndogo sana kuliko chochote unavyofikiria. Na wengine wote Allahu Akbar. Na ndio maana ukimkuta mwanazuoni wa Kiislamu ambaye kama sifa zake kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma,
Na Uislamu na mfumo wake, kitu chochote tunachokiona katika hii dunia basi asili yake kimechukuliwa katika vitabu vya dini, na hakuna kitabu cha dini chochote kilichosheheni na kujitosheleza isipokuwa Qur'an. Ukitokea shughuli mahali, mgeni rasmi akiwa ni rais, chukulia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfano shughuli yafanyika hapa Tanga, basi kwanza watakaoingia ni wakuu wa wilaya, viongozi wa wilaya ile, halafu ataingia mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wote wa jirani walioalikwa, halafu baadaye wataingia mawaziri wote waliokuja kwenye shughuli ile wataingia, halafu baadaye ataingia waziri mkuu kwenye ule uwanja, ataingia waziri mkuu huyo, ataingia tena naye peke yake na ving'ora vyake, alafu baadaye ataingia makamu wa rais. Hiyo ndio protocol na ving'ora vyake. Alafu baadaye ataingia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na milango itafungwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Hawa huu mfumo wameufuata kwenye Uislamu. Kwanza alianza Adamu alayhi salatu wasalam, wakaja kina Nuhu, kina Idrisa, kina Swalehe, wote mpaka Isa, alafu akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na milango ikafungwa na vitabu vikaisha. Mumeelewa? Just a common sense. Mtume wa mwisho na mambo yote yakafungwa, yeye ndio amekamilisha dini. Alafu yeye sasa rais kule, yeye ndio atakuwa wa kwanza kutoka, alafu hataruhusu mtu yoyote kutoka. Ataanza rais, atakuja makamu wa rais, atakuja waziri mkuu, watakuja mawaziri, watakuja wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kina mamea, madiwani na vitu vingine, alafu ndio baadaye tutabasi wa kawaida. Na katika ufufuo hiyo hiyo atakayefufuliwa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja.